Kaenda kupima umri wa
Mwananchi, ukinywa supu usisahau kumwombea GSM. Haya, mimi nasema hivi, huku huduma ila na mahakama.
Enjoy hapo supu baba.
Wewe huko ambaye kama unaniona huna kazi huko,
Bwana, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini jambo jingine ni kwamba tumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM. Bwana, mimi niwaambie hii sio nyama ya ng'ombe. Hii ni nyama ya ngamia. Mimi ni mara yangu ya kwanza kula nyama ya ngamia. Yaani ni bwana. Oya, mimi ni mara yangu ya kwanza kula nyama ya ngamia. Ni tamu sana.
usisahau kumwombea Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja.
Usisahau kumwombea
Hii kwanza kabla sijaambia chochote wana Simba. Hii wiki ni wiki ya masimango.
lakini pia usisahau kumwombea wajumbe wetu wa kamati ya utendaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Na tumejiwekea sisi kama ada yetu. Kila tunapomfunga Simba lazima tuwe mnyama. Yaani yule mnyama kwa sababu kazi yake ni kuishi porini. Akiingia hapa mjini ni kumchinja na kumla. Safari hii bana bosi wetu ametupa nyama ya ngamia. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, wala Simba wote wanaonisikiliza, waachane na udhamini wanaodhaminiwa au uwekezaji wanaowekezewa na Mohamed Mo Dewji.
Mtu security ya maji iende kwa mtu aliyekuja pale.
Yaani Wahindi siku zote kazi yao ni kuchezesha kamari. Wahindi hawana falsafa za kuwekeza kwenye mipira.
Jamani, tuangalie, tusipimane sana.
Pesa yao inachezesha nini? Kamari. Kwa hiyo yeye Mwindi hawezi kuchukua pesa haramu akaja akafanya vitu kama hivi. Lakini GSM anafanya hivi vitu kwa sababu gani? Kwanza ni msomi wa dini, anafahamu dini ya Kiislamu inahitaji nini na anafahamu pia dini za Kikristo zinahitaji nini. Kiufupi anajua mazingira halisi ya dini zetu za Kiislamu na za Kikristo.
Mwananchi, naendelea kusisitiza, uwe makini na mfuko wako, sio ukailipia hiyo.
Anajua kabisa kwamba hizi dini zote zina tabia ya kuchinja. Vichinjo lazima vichinjwe na watu wale kama sadaka. Waislamu wanatoa sadaka, Wakristo wanatoa sadaka.
Kuwa makini na mfuko wako.
Kwa kulitambua hilo katika uwepo wa kidini pia anajua namna gani wanachama wake ambao wanapenda zile furaha.
Wetu wako hapa na wanahasira kwelikweli. Mimi
Kwa ile furaha na uchumi anaopata yeye kupitia klabu ya Yanga, anaamua kutupa vitu kama hivi. Mimi niwaambie kitu kimoja, Simba vitu hivi, ngamia wewe utakuja kumlaini, wewe ngamia utakuja kumlaini, wewe shabiki wa Simba ngamia. Njoni Jangwani mje mle ngamia kwa mara ya kwanza na nyinyi mpate ngamia angalau mburudike. Lakini yote kwa yote wana Yanga tumefurahi, yote kwa yote wana Yanga tuna enjoy sio kwa sababu tu kwa sababu ya kula nyama ya ngamia wengine kwa mara ya kwanza, hapana. Tunafurahi kwa ushindi ambao tumeupata. Tumemfunga Simba mara nyingi kuliko Simba kutufunga sisi, sio? Lakini hakuna ubingwa tuliofurahia sisi kama sisi kwenda kupewa ubingwa na Simba Sports Club. Yaani mechi ya dabi iliyochezwa, dabi ya mama juzi, Kariakoo dabi, mechi ya Simba na Yanga ndio imeenda kuamua bingwa wa NBC katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kiufupi, kilicho kutufurahisha sisi kikubwa zaidi ni kuchukua ubingwa mbele ya mikono ya Simba, kwa sababu ubingwa usingeweza kupatikana bila ya pointi za kumzidi mwenzake. Kwa hiyo Simba na Yanga walikuwa wamezidiana pointi moja. Maana ya kwamba kama Simba angeshinda mechi ile pale angechukua ubingwa, lakini ameenda kushinda Yanga, Yanga ameenda kuchukua ubingwa kwenye mikono ya Simba. Na kinachowauma Simba sio kufungwa na Yanga. Kinachowauma Simba ni kwamba Yanga kuchukua ubingwa, yani Simba kumkabidhi ubingwa Yanga, lakini sio Simba kufungwa na Yanga. Kama Simba kufungwa na Yanga ni jambo la kawaida, kwa sababu hii ni mara tano na sio mara tano tu, zaidi ya mara 119 au 20 tumemfunga sisi kuliko yeye kutufunga sisi. Kwa hiyo swala la sisi kumfunga ni jambo la kawaida, lakini swala la Simba kuchukua ubingwa NBC kumkabidhi Yanga, hilo ni jambo jingine ambalo wana Yanga, wana Simba wameumia, wana Simba wamezimia, wana Simba wengine tumepata habari siku na mshabiki gani wa Simba amefariki huko kwa sababu ya hii tu kupewa ubingwa Yanga na mikono ya Simba. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, kipindi hiki ni kipindi cha masimango ndugu zangu, bado tunaendelea. Mnaumia umieni. Kama unajiona wewe ni mwana Simba hujawahi kula nyama ya ngamia, njoo hapa Jangwani uje kula nyama ya ngamia ndugu yangu.